Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na kama huja subscribe YouTube channel yetu fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii kinachohusiana na michezo. Kubwa bwana ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Hawa si wengine wananchi. Klabu ya soka Young Africans ina haha kwelikweli, inahakikisha inarudisha heshima iliyoipoteza siku ya Jumamosi weekend hii katika uwanja wa Malawi pale dhidi ya klabu ya Silver Strikers. Hawakuamini kilichowakuta, na ndio maana taharuki ikawa nyingi mitandaoni mpaka kocha akafukuzwa akiwa bado yupo ndani ya gari akiwa na wachezaji hata hajatua Bongo nchini Tanzania. Na sasa katika kuhakikisha Young Africans inapata kile kilichokuwa wanakihitaji, wanachokifanya hivi sasa Young Africans ni hiki kinachofuata. Young Africans tayari wameshatangaza viingilio, yani hawa hakuna kulala, wameshatangaza viingilio vya mchezo huo wa kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans katika viingilio walivyovitaja mpaka hivi sasa, mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Mchezo huu bwana dhidi ya Silver Strikers utapigwa tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni. Mchezo muhimu kwa Young Africans, huu ni mchezo wa do or die, na ndio maana katika kuonyesha hiki ni muhimu kwao, Young Africans tayari ninavyozungumza na wewe wapo gym, hawana muda wa kupoteza, wanainua misuli moto, wanaipasha misuli hiyo, wanahakikisha wanajiandaa vizuri na mchezo huo, wanahakikisha vyovyote itakavyokuwa, lakini ushindi ni muhimu, ushindi ni lazima. Young Africans kikosi kizima kipo gym, kinapasha misuli, kinainua vyuma, kinafanya mazoezi madogo madogo na mazoezi magumu magumu ili kujiweka sawa. Pamoja na wachezaji hao ni pamoja na kina Mwamnyeto, kapteni huyu, Djigui Diarra na wengine kadha wa kadha ambao wakionekana wakiwa gym wakipasha misuli joto. Young Africans bwana imepoteza kwa ushindi wa goli 1-0, ambao ushindi ulienda kwa Silver Striker siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe 18, kitu ambacho kilishtua mashabiki wengi wa soka na wengine hawakuamini macho yao. Ndipo Young Africans katika kuonyesha hilo ni jambo la taharuki kwao na lisilokubalika, wakaandika barua ya kuachana na kocha wao Romain Folz muda huo huo baada tu ya kupoteza mchezo huo, wakati video zikionekana Romain Folz akiwa kwenye gari na wachezaji huku mitandaoni tayari taarifa zinaonekana kwamba tayari kocha huyo ameshatimuliwa. Na hapa najaribu kukusomea taarifa tu ambayo Romain Folz inamhusu yeye, hii kutoka ndani ya Young Africans Sports Club. Taarifa kwa umma, Oktoba 18, 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo ilitolewa tarehe 18 Young Africans baada tu muda mchache kupoteza mchezo dhidi ya Silver Strikers, mchezo ambao uliibua utata kwelikweli kwa matokeo hayo mbele ya mashabiki wa Young Africans, kwa maana kwamba hawakukubali kuona matokeo namna ile. Wao walitarajia makubwa zaidi katika mchezo huo kuliko kufungwa, na pengine ingetoka sare, lakini mchezaji anaitwa Vunga, huyu ndiye mchezaji aliyeiua Young Africans na jina lake likatrendi kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi ninavyozungumza nawe, Young Africans bado ripoti kamili kwamba inarudi ama isharudi bado haijatolewa, lakini muda wowote Young Africans itarudi nchini kujiandaa na mchezo huo.
Na hivi ninavyokuambia tayari Young Africans ipo katika mazoezi mepesi mepesi, mazoezi ya gym katika kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo huo muhimu, mchezo ambao ni do or die kama nilivyokuambia hapo awali. Young Africans imepata mshtuko mkubwa kwa matokeo ya namna hii, lakini kiuhalisia kabisa hii si mara ya kwanza Young Africans kutolewa katika raundi hizi za mwanzo kunako michuano hii mikubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sababu hata msimu uliomalizika Young Africans hakufanikiwa kuingia hata hatua tu ya makundi. Kwa hiyo safari ya Young Africans bado ina dosari baada ya kupata kipigo hiki kutoka kwa hawa wa Malawi, na hivyo basi tusubiri tuone. Klabu ya Young Africans ilimtambulisha Romain Folz kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho kwa ajili ya msimu 2025-26. Kocha huyo mwenye leseni ya UEFA Pro na CONMEBOL Pro alitua Yanga kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Miloud Hamdi aliyetimkia Ismailia ya Misri baada ya kudumu kwa takriban miezi 6 na kushinda ubingwa ligi kuu bara, kombe la Muungano pamoja na kombe la FA. Huyo alikuwa ni Miloud Hamdi ambaye aliiachia nafasi yake kwa kocha Romain Folz. Kabla ya Yanga, Romain Folz rekodi zake zinaonyesha kwamba umri wake ulikuwa ni mdogo kwa kweli, miaka tu 35, lakini ni kocha mzoefu aliyehudumu katika klabu mbalimbali huku analifahamu vizuri soka la Afrika. Huyu alikuwa ni Romain Folz bwana, mzaliwa wa Bedabex huko nchini Ufaransa, na safari yake ya ukocha ilianzia 2018 pale alipoteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Western Virginia United huko nchini Marekani. Mwaka 2019 alihudumu kama kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Baada ya hapo aliteuliwa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Pyramids nchini Misri. Mwaka 2020 Folz aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Bechem. Kocha mkuu wa klabu ya Bechem United huko Ghana. Kisha alihamia Ufaransa kwa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Nairobi. Tunamzungumzia hapa Romain Folz. 2021 alikabidhiwa mikoba ya kuinoa klabu ya Ashanti Gold ya pale Ghana kabla ya kwenda Botswana kuifundisha klabu ya Township Rollers. Mwaka 2022 alihamia Afrika Kusini kwa mara ya kwanza na kuifundisha Marumo Gallants akiwa ndiye kocha mdogo zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini, na aliongoza klabu ya Amazulu kuanzia mwaka 2022 hadi 23, ambapo mwezi Aprili 23 alihamishiwa kuwa mkurugenzi wa ufundi mnamo 2023 huko akaendelea na safari yake ya ukocha mpaka pale Young Africans ilipomtambulisha Romain Folz. Katika michezo aliyoisimamia Yanga ni takriban 6 ama 7 hivi. Mchezo mkubwa wa kwanza ambao Romain Folz alikutana nao ulikuwa ni dhidi ya Simba kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Ndipo pale Romain Folz akaandika ramani yake ya soka nchini Tanzania kukinoa kikosi cha Young Africans, ambapo waliondoka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Pacome Zouzoua. Lakini ukiachilia mbali hapo, walicheza na Wiliete ya pale Rwanda katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo wa kwanza Romain Folz akiondoka na magoli 3-0. Mchezo wa pili wa marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Romain Folz alipata ushindi wa goli 2-1. Kiachilia mbali hapo, Young Africans chini ya Romain Folz walicheza mchezo mwingine wa kombe ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji na kuondoka na ushindi wa magoli 3. Kisha wakacheza dhidi ya Mbeya City wakatoka sare ya bila kufungana, na taharuki ikazidi kuwa kubwa kwelikweli. Wengi mashabiki wa soka hawakupenda ama hawakupendezwa na aina ya uchezeshaji wa kocha huyo, kwa namna kikosi wanavyokiamini kwamba ni kipana na kina uwezo, lakini uchezaji wa wachezaji wao kwa namna wanavyopangwa na Romain Folz hawaleti burudani ile walioitarajia. Ndipo Young Africans wakamshusha Patrick Mabedi akiwa anasaidiana sasa na kocha Romain Folz kama msaidizi wake katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Tabora United ambayo kwa sasa inafahamika kama TRA United. Young Africans wakaambulia sare bila kufungana, ndipo wakafunga safari sasa kwenda huko Malawi, na huko Malawi kilichowakuta ndio hiko, goli 1-0, Young Africans akiondoka vichwa chini, na ndipo wakatangaza sasa kwamba sasa safari ya Romain Folz imefikia hapa, imefikia tamati. Young Africans itakuwa chini ya kocha Patrick Mabedi kama kocha wa muda wa kikosi hiko cha Young Africans, na ndipo safari hiyo inaendelea mpaka hivi sasa, Young Africans ikiwa iko gym, inajingoa, inajilinda, inafanya zoezi la kufa mtu kuhakikisha kwamba wanaibakiza timu hiyo kunako michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Na yote kwa yote yanawezekana kwa sababu ya kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, basi hiko kinawezekana. Lakini pia Waswahili wasema mcheza kwao hutunzwa, na hivyo tunaamini Young Africans itasalia kwenye michuano hiyo, ingawaje na kibarua kizito ukilinganisha na Simba Sports Club ambao wao mambo ni mazuri kwelikweli, mambo ni bulbul, hawana wasiwasi hata kidogo. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinacho trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Utakipata hapa kwa kina kabisa kuhusiana na michezo.